Uwezo akatuambia na nyinyi mtusaidie kwa maeneo kadhaa kadhaa. Kwa hiyo tulicholeta, alituomba pisi za sabuni 100 na tumeleta 100. Hizo box, zile box ambazo hatukuzifungua zingine zina hizi pisi 100. Kwa hiyo hizi tumetoa tu kama mfano wa sabuni zilizoko kwenye mabox haya. Lakini pia alituomba haya madumu makubwa 23 na tukashindwa kuleta 23 kwa sababu magari tumeweza kubeba 20 peke yake. Kwa hiyo tumeleta haya ambaye alisema ni ya lita 100 na tukaarusha. Sasa hata upatikanaji wa vifaa ni ngumu kidogo, ndio maana unaona hata ni rangi tofauti tofauti. Ilikuwa tuagiziwe kutoka Dar es Salaam, lakini zingine zikaja zikapatikana, kuna za lita 120, lakini walao hamna ambaye iko chini ya lita 100 ambazo aliomba mganga wa wilaya. Kwa hizi tumeleta 23. Alituomba vile vile tulete hizi sanitizer za lita 5 10 na tumezileta 10. Alituomba barakoa. Barakoa alituomba karibu box 50 zenye pieces 50 50. Oda wameshaleta, tutatuma kwa haraka zaidi.
Na ukabidhi barakoa kwa ajili ya matumizi.
Mkuu, hizi ni sanitizer hizi lita 5 ziko 10 ambazo ndio jamaa aliomba.
Na ukabidhi maana hahitaji maneno mengi.
Mkuu, hizi ni sabuni zile za mikono pisi 100 ambazo aliziomba JMO, tumezileta zote 100.
Dumu.
Hizi dumu tutashika kama ishara ya madumu 20 ambayo tumeleta.
Kwa baada ya kuona kwamba halmashauri haiwezi kumudu hizi gharama za kuwalinda watumishi wetu wa afya, kwa hiyo tukaamua kuandika email kwa wadau wetu, kwa tukajiongeza kwa kupitia mkuu wa wilaya na msaada kwa wadau ambao tunafanya nao kazi.
Ni wengi tumewaomba, lakini kutoa ni moyo. Wapo wanaoendelea kuitikia maombi yetu ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uliyatoa katika kikao kile kilichofanyika pale kwenye ukumbi wetu wa halmashauri. Lakini tutaendelea kupokea misaada kama hii kwa wote watakao kuwa wanatusaidia. Misaada hii ukitoa sio kwamba unamsaidia mkurugenzi au unamsaidia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapana, bali unaisaidia jamii nzima ya Kiteto kwa ujumla. Na sisi tunategemea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya vifaa hivi tutavigawa, tutavisambaza kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya nzima, itakuwa vimeonekana.
Wanaweza kuwa wameombwa na taasisi zetu. Kwa hiyo wasiishie hapo, maombi mengine wanaweza kupata, basi wawe wepesi na wafanye kama walivyofanya leo.
Elimu unavyotoa vijijini kule, maeneo ya makanisa na mkusanyiko wa watu ulipigwa marufuku wasiendelee kukusanyika, na maeneo ya makanisa kuna maji na sabuni, waoge na yani wakati wa kuingia na kutoka wawe wameshaoga na kwa usalama wao.
Uliotolewa na shirika la UCRT hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara kwa hospitali ya wilaya ya Kiteto kama moja ya kukabiliana na gonjwa hatari la COVID-19, gonjwa ambalo sasa hivi linazidi kuleta tishio kwa Tanzania na taifa kwa ujumla. Nikiripotia Global TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, Corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152 7.